Mweiga, Kieni Magharibi katika kaunti ya Nyeri. Mazingira yanaendelea kubadilika kuwa ya kijani kibichi baada ya kipindi kirefu cha ukame kufuatia mvua inaendelea kunyesha. Katika boma lake Ndegwa Kariithi na mkewe Purity Kariithi, shughuli za kusafisha zizi la ng'ombe zinaendelea, kazi ambayo huwa wanaifanya kila asubuhi baada ya kukamua ng'ombe. Wakichapa kazi, ndege hawa wanawaliwaza huku wakijenga viota vyao karibu na zizi. Wanasukuma maji yaliyochanganyikana na samadi na mkojo wa ng'ombe kwa bomba hili. Hapa ndipo shughuli ya kutengeneza kawi ya samadi maarufu biogas huanza.
Sasa hii tunaweka hapa.
Upande wa nyuma ambapo shughuli zote za kutengeneza gesi ziko, huwa wanaongeza samadi na maji katika shimo hili.
Hiyo maji tunatumia kukoroga hii kinyesi iwe suitable ya kupitia hapa ndani mpaka ende kwa poti yake inaitwa ndumu.
Hapa ndipo puto ambayo huhifadhi gesi imezikwa. Baada ya gesi kutengenezwa, samadi huingia kwenye kidimbwi hiki ambacho ni cha kina kirefu upande mmoja ili kuruhusu samadi kupita kwenye bomba hili.
Iko ready for use ili tuweze kuibeba tupeleke kwa mashamba ndio tunakausha. Otherwise tungekuwa na misi ya kuibeba hivyo, is ready for use. Haina shida. Inaenda inatumika, haina gas, gas imeisha.
Inaweza pia kuwekwa moja kwa moja kwa mimea kabla ya kukauka. Ndegwa alikuwa na ng'ombe 10, lakini kufuatia kiangazi alazimika kuwauza na kubakisha ng'ombe watatu ambao wanatosha kutengeneza gesi.
Kukawa very, very dry. We are not able to feed animals from our shamba kwa sababu kumekauka sana. So tukaanza kufikiria kutafuta majani kutoka nje. Tukaona hiyo cost imekuwa too expensive. Sasa tukapunguza ng'ombe one after another.
Gesi husukumwa kwa bomba hili hadi sehemu ya matumizi.
Ikisha kunja kuna mahali ina branch.
Mkewe Ndegwa anatuonyesha bafu ambayo wanatumia gesi hiyo wanapohitaji maji moto.
Pipe ya inakaa kama orange. Hii ni ya kuleta gas. Na hii ingine ya white hii inaleta maji. Ili itumike lazima ufungulie gas pale na ufungulie maji hapa. So tunafunga maji hapa kama ni tap tu, kama tap ingine tu. Mfanyikazi wangu anatumia hiyo biogas kwa bathroom. Mgeni akikunja anatumia hiyo badala ya kutumia stima. So mimi nimesave mambo ya stima na nimesave maji ya kuni na zaidi ya yote environment. Sasa weke maji mingi.
Maji haya huwa moto sana na lazima uwe makini unapoyatumia.
Kuna ile ili branch kwa bathroom, alafu ingine inaingilia hapa, inaingia kwa main house.
Jikoni, mkewe anatuonyesha jinsi gesi hiyo inavyotumika.
Inakunyaga kama iko raw, eh. Hii ndio inafilter. Isikanuke kinyesi ya ng'ombe. Alafu sasa na pia iko na gauge.
Anasema kuwa amejinasua kutoka kwa masaibu ya kununua gesi na gharama ya juu ya stima.
Mimi kawaida nilikuwa nikitumia mwezi mmoja hii ngasi ya 13. Nilikuwa natumia na meko. Na ile kitu ilikuwa kwamba sasa zinaisha tu safari moja zote. Kwa mwezi nilikuwa natumia kitu hiyo 3000.
Kilomita kadhaa kutoka Mweiga, Lucy Mwaura, mkazi wa Kiamumbi, kaunti ya Kiambu,
Inakuja na pipe. Ikikuja na pipe inaingia kwa regulator.
pia anatumia gesi ya samadi katika shughuli zake za mapishi.
From 2019 nimekuwa nikitumia biogas. I'm not disappointed. I'm a happy client because I cook anything that I feel like I want to cook.
Amekuwa akitumia gesi hii kwa muda wa miaka 2 sasa na matokeo yake ni ya kuridhisha.
Mi sijui bei ya gas kwa sababu nimekuwa nikitumia biogas all through kupika chakula ngumu, chakula nyepesi, chai, anything.
Anasema kuwa anapania kutumia gesi hiyo kwa ajili ya jokovu na vifaa vingine vya umeme ili kujiepusha na gharama ya umeme.
Moto ya biogas inanifurahisha sana kwa sababu iko kali kuliko moto ya gas ya kawaida. So wakati natumia biogas na hiyo moto yake iko very strong, na gas hii ya kawaida unasikia, unaona ni kama unapika na stove.
Kulingana na mtaalamu wa gesi ya samadi Collins Achola, mtu hugharamika mara moja pekee kuweka mitambo ya gesi ya samadi.
Tulitafuta njia ile yenye inakuwa ni afadhali ya kusaidia mkulima ili aweze kujenga biogas kwa gharama yenye isikuwa juu sana. So kuna ile cost reduction biogas, hiyo ndo tunawekea mkulima ili aweze kufaidika.
Je, kuna gharama ya kuendesha mtambo wa gesi ya samadi?
Ukishaweka biogas, once umeweka biogas umemalizana naye, iko sawa. Ile cost yenye uko naye ni ya kufeed tu peke yake.
Mtu yoyote mwenye ako na kuku, ng'ombe, nguruwe, hiyo yote inaweza tumika katika kutengeneza biogas. Na biogas will never disappoint you.
Kukumbatia kawi ya kijani kama vile gesi ya samadi kutasaidia pakubwa kupunguza uharibifu wa misitu na ukataji wa miti. Dan Kaburu, K24, kutoka kaunti ya Kiambu.